Sana maandishi haya ya kale kutoka pande za kaskazini mwa Tanzania. Haya yalitumiwa takriban miaka 4150 na wazee wetu, na hizi tumezipata kwenye mapango yanayotumiwa na wazee wa mila. Na kwa mfano hii inatumika kama Mungu Warioba. Haya yanasomeka kabisa. Utamaduni kwa mfano, unaona nyumba, tunajenga nyumba za misonge, baadaye wakaanza kuwa wanaziweka hivi kwa ajili ya kufundishia. Na unaona kibao kama hiki kimetengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi. Hiki kilikuwa kinatumika kufundisha wazee wa mila na kinakuwa kimepewa ithibati na mkuu wa mila pamoja na mfalme. Na muhuri wenyewe ndio huu unauona. Huu ni muhuri wa mfalme, huu ni muhuri wa mzee wa mila, kwamba hii imekubalika wa wazee wa mila wafundishwe. Kwa hao wanaitwa ni Wabantu wa Kisheba kutoka pande za kaskazini mwa Tanzania. Na haya yalitumika pia kama ni maandishi. Hii ni mama, baba. Hii ni anga, kataa, lakini pia ni pambo. Na huu ni utafiti uliotumika kutengeneza, kuandika saikolojia za watu na wanadamu. Kuna watu na wanadamu. Tukisema watu tuna tofauti na wanadamu, swala ya kietimolojia. Kwa hiyo hii ilitumika kufanya tafiti hizo, kuangalia makuzi ya saikolojia, tofauti yetu sisi na wanyama, ndege na nini, tumetofautiana wapi. Na mwisho wa hapo toka mwaka 2010 na nimeanza kama 2010 hivi. Kwa hiyo nimeifanya 2021 nikaona imeelekea kukamilika.
Bwana mtafiti ameandika.
Karibu mheshimiwa. Sehemu hii ni eneo la Chama cha Biblia cha Tanzania ambao wanazalisha Biblia zote ambazo Wakristo wanazitumia. Kwa hiyo na wao utawasikiliza, maana ni sehemu pia ya utamaduni.
Asante sana mheshimiwa, karibu sana mheshimiwa kwa ajili ya cha Biblia.
Wanakubali wenyewe.
Ambayo yanaweza kubadilisha ulimwengu wa vita na kuweza kuwa ulimwengu wa amani kwa kuweza kutoa masuala.
Kwanza tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati kwa kushiriki katika tukio hili la leo. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, Mheshimiwa Profesa Stephen O.Ketaro, mkurugenzi wa RTLCC na mratibu wa kongamano na semina hii, Pindi Chana, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa wawakilishi wa mashirika ya amani ya kitaifa na kimataifa, waheshimiwa viongozi wote walioshiriki katika hafla hii, viongozi wa vyama mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa chama cha CCM, waheshimiwa viongozi wa chama cha Chadema, waheshimiwa wakurugenzi walioshiriki katika hafla hii, waheshimiwa manager Wa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, waheshimiwa wageni wote waalikwa, habarini za asubuhi. Itifaki ikiwa imezingatiwa, ninapenda kuwakaribisha sana katika tukio letu hili la leo, na tutaanza tukio hili kwa kumpokea mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, Waziri wa Sanaa na Utamaduni, tutafungua tukio letu hili kwa wote kusimama na kuimba wimbo wetu wa taifa. Na tukio linalofuata sasa ni salamu mbalimbali kutoka kwa wadau wa amani, utamaduni na diplomasia. Na namkaribisha mwakilishi wa HWPL kwa ajili ya kuongelea swala la amani.
Washiriki mashuhuri, wageni waheshimiwa na watetezi wenzangu wa amani, kama mwakilishi wa HWPL tawi la Tanzania, ni kwa heshima kubwa ninasimama mbele yenu leo katika mkutano muhimu wa utamaduni wa Tanzania. Kabla sijatoa ujumbe wangu na unyenyekevu, ningependa kuchukua muda mfupi kutoka heshima na shukrani zetu za dhati kwa Rais wa sasa wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wa hekima na huruma wa Rais wetu mtukufu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Tanzania imepiga hatua kubwa katika kuhimiza amani na maelewano ndani ya nje ya nchi. Kujitolea kwake bila kuyumbayumba katika kukuza umoja, mazungumzo na ushirikiano kati ya mataifa kumekuwa muhimu katika kuunda. Kujitolea kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ustawi na taifa na kuendeleza amani ya utamaduni duniani ni kielelezo cha maadili tuliyonayo. Sisi HWPL tunatambua na kupongeza juhudi zake bila kuchoka katika kufanyia kazi ulimwengu ambamo mizozo hatatuliwa kupita mazungumzo na kuelewana. Katika jukumu muhimu la amani, Tanzania katika jamii ya kimataifa inastahili kupongezwa. Ikiwa taifa linalotanguliza amani, umoja na ushirikiano, Tanzania imeibuka kuwa kinara wa amani Afrika Mashariki. Ushiriki wake wa dhati katika utatuzi wa migogoro na misheni za kulinda amani unaonyesha kujitolea kwake katika kukuza amani na usalama duniani. Ahadi ya Tanzania katika maendeleo endelevu na kutokomeza umaskini inaonyesha uelewa wake wa uhusiano muhimu kati ya amani na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa pamoja tuwe nuru angavu na matumaini na mabadiliko, tukitayarisha nje kwa ulimwengu ulioja amani, upendo na maisha. Asante sana.
Asante sana HWPL kwa salamu zao za amani. Kwa muda huu naomba kumkaribisha Reverend Professor Stephen O.Ketaro kwa ajili ya kuwakaribisha wasemaji wengine.
Hizo mic kama inasumbua bora muizime, kwa sababu tuna sauti, tunakula ugali wa dona. Kwa hiyo mfanye polepole, tayari mtatuambia.
Na nipende kabla sijasoma risala yangu niwaalike wageni wangu maalum ambao wako hapa, wataweza kutupa salamu za amani kwa dakika chache chache ili kufikia saa 6 kamili Mheshimiwa mgeni rasmi uweze kuondoka kwenda kwenye majukumu mengine uliopangiwa kwa mujibu wa ratiba yako ya siku ya leo. Tayari tumeshapata salamu kutoka HWPL, wawakilishi kutoka nchi ya Korea Kusini ambao wanahudumia ama wanapigania masuala ya amani ulimwenguni. Na kwa sababu hii nitapenda niweze kumwalika mheshimiwa mgeni wetu maalum Daktari Sheikh Daktari Alhad M. Salum, mwenyekiti wa JMAT Taifa, aweze kufika kutupatia salamu maalum ya masuala ya amani, ambaye amekuwa akipigania masuala ya amani nchini mwetu na kila mahala, na tumeweza kuona kazi yake ikizaa matunda makubwa.
Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom. Mwanakondoo ameshinda. Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, kaka yetu Nape Moses Nnauye, mgeni rasmi wa kongamano hili, Mheshimiwa kaka yetu Profesa Mkurugenzi wa RTLCC, Mheshimiwa viongozi wa meza kuu mliopo hapa, Mheshimiwa Waziri, nikiwakilisha Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tumefuatana pia na mratibu wetu wa taifa Bi Fatma Yes, naomba kumtambulisha. Tumefuatana na mjumbe wa idara ya dini Sheikh Manna Konga, lakini pia tunaye mjumbe wetu Mchungaji Panansekara, mjumbe wa jumuiya. Lakini tumeambatana pia na mkurugenzi wa idara ya mipango Mr. Sanga. Na kuwashukuru wote ambao walihudhuria. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hotuba fupi na nzuri ambayo imeendelea kuimarisha amani ya taifa letu miongoni mwa jamii mbalimbali, dini mbalimbali na vyama mbalimbali vya siasa. Sasa basi nipende kumkaribisha mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM kama yupo, tunaomba aje atoe salamu fupi, alafu tuende kwa mwakilishi mwingine kwa dakika 5. Na kama hayupo tunaomba aje wa chama cha CUF, salamu za amani, chama cha CUF. Wakati huo chama cha Chadema ajiandae kwa dakika 5 tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wanafunzi na wote tuliokaribia katika hafla hii, sisi kama vijana kutoka ndani ya Chama cha Wananchi CUF binafsi tunapongeza swala hili lililofanyika hapa siku ya leo, na tulikuwa tunapenda swala hili liwe endelevu, lakini pia lisiwe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam peke yake, ikiwezekana lifanyike katika viunga vyote vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepongeza sana na tunaunga mkono na tuko pamoja katika hili. Sisi kama CUF tunaamini katika kudai demokrasia kwa njia ya amani. Tunapambana kuishauri serikali, kukosoa serikali pale inapohitajika kukosoa, lakini pale inapohitajika kushauri basi tunashauri kwa njia za amani na sio kwa matusi wala kwa vurugu. Kwa hiyo tunaunga mkono kwa umoja swala zima la amani. Salamu zetu sisi ni hizo.
Tunasema kwamba amani kwanza, mambo mengine baadaye.
Asante sana kiongozi kutoka chama cha CUF, ametupatia ujumbe mzuri uliojaa uzalendo, na ndivyo tunatakiwa tusimame kama Watanzania. Kwa hiyo naomba nimkaribishe kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama yupo, na niomba Chama cha Mapinduzi kama yupo, lakini na vyama vingine, chama cha ACT Wazalendo kama yupo, ama chama kingine chochote cha siasa. Na kama hakuna, naomba pia niwakaribishe viongozi wetu wa kidini walioko hapa meza kuu. Nimkaribishe monk. Huyu ni monk wa bara la Afrika, na nimkaribishe, anaitwa Mheshimiwa Dr. Ilukuptie Pannasekara Thero, monk mkuu wa Budha barani Afrika. Atatupatia salamu kwa dakika 5, na kwa sababu jukwaa hili ni la kwao siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi.
So, tujaribu ongea na Swahili pamoja na Kiingereza sababu na Swahili kidogo kidogo. Mimi naitwa Reverend Dr. Ilukitiya Pannasekara Thero. So, the Chief Buddhist Monk for Africa Continent. Mimi nakaa pia hapa Tanzania miaka 23 pamoja na wananchi Tanzania pamoja na watu yote miaka 23. Baadaye nakuja hapa 1998 ingia Tanzania kama wageni, endelea na kazi ya dini. Baadaye mimi endelea na dini dunia nchi nyingi tu karibu na 100. Baadaye 2014 mimi chagua Tanzania, mimi chukua uraia, sasa hivi mimi Tanzania. Kwa nini mimi kuja Sri Lanka hapa? Tembea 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 nchi karibu na 100, Amerika, Japan, Germany, Europa, nchi mzima nyingi tu. Baadaye takuwa Tanzania. Kwa nini? Tanzania katika dunia, katika Afrika, amani ipo sana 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 Tanzania. Mimi kweli kweli mimi kuja na Tanzania 98, ipo rais baba wa taifa kama baba yangu, familia yangu. Kwanza baba wa taifa mimi endelea na rais yote kama familia yangu. Baadaye mpaka sasa hivi endelea family. Baadaye mpaka sasa hivi mimi napenda sana wanaendelea yote pamoja, endelea kasi. Baadaye mimi furaha sana leo mimi pamoja na Mengara hapa.
Piga makofi Monk mkuu Pannasekara Thero. Asante kwa hotuba nzuri fupi. Tuna dakika tu 30. Kwa hiyo tubalance dakika zetu 30. Kiongozi utakayefuatia jitahidi utumie dakika 5. Tuna dakika 30, risala ya mwisho bado na bado kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa nimkaribishe Bahai, karibu kwa dakika 5.
Dini mbalimbali, upendo na amani. Upendo na amani. Dini mbalimbali, upendo na amani. Sasa kwa kweli viongozi wenzangu wa dini wamesema yote ambayo ningeweza nikasema. Kwa hivyo mimi nitaomba tu nimalizie kwa sala fupi ambayo nitaongezea kidogo katika yale ambayo wamesema. Ni sala ya umoja ambayo imefunuliwa na mwanzilishi wa imani ya Kibahai ambaye sisi tunaamini ni mjumbe mdhihirishaji wa Mungu, anaitwa Baha'u'llah. Hii ndio sala ya umoja. E Mungu wangu, e Mungu wangu, Unganisha mioyo ya watumishi wako na uwafunulie kusudi lako lililo kuu, wafuate amri zako na kukaa katika sheria yako. Uwasaidie, e Mungu, katika jitihada yao na uwape nguvu kukutumikia wewe. E Mungu, usiwaache peke yao, bali uongoze hatua zao kwa upendo wako. Hakika wewe ndiwe msaidizi na Bwana wao. Asanteni.
Asante sana, Mungu akubariki. Naomba nimwite mjumbe kutoka CAS kama yupo, mwakilishi wa CAS, na kama hayupo naomba ni watambue pia wale watu binafsi wanaharakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi wa vitabu, wengine ni wanazungumzia makabila yetu kama Mzee Membe. Nikupe dakika mbili usalimie, alafu kuja Paul Ndera kutoka kanda ya Ziwa. Na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza risala, tunampa nafasi mheshimiwa.
Niseme tu kwamba hii ni siku nzuri tu kwa siku ya leo ya kuweza kujitambulisha mie kwamba ndio yule mnayemsikia anatafsiri makabila yote Tanzania nzima. Uwe Mchaga, nitatafsiri maana ya Kilimanjaro ni nini kwa lugha yako, na nitatafsiri kwa nini unaitwa Kilimanjaro, iwe Makonde, iwe Mpogoro. Lakini nakwenda kwenye eneo lingine la Kiswahili. Mimi ninagombana na matumizi mabaya ya lugha ya Kiswahili. Sitakubaliana kabisa mtu akisema ninakwenda kuchoma mkaa baada ya kuchoma magogo. Kuchoma mkaa utapata jivu. Dakika mbili zinatosha kwa hali nilivyojitambulisha. Asante.
Mzee Membe, asante sana. Umetuonyesha alafu dakika mbili kweli kweli. Ninaposema nusu saa imebaki jamani, ni kwa ajili ya mgeni rasmi. Wengine tutabaki. Kwa hiyo hizi nusu saa ni kwa ajili ya kumwacha mheshimiwa mgeni rasmi aende kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Wengine tutaendelea kubaki, tuendelee kula uhondo. Yako mambo mazuri, mapochopocho mazuri, tusiondoke. Sasa nimkaribishe ndugu Paul Ndera.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi kama mwandishi wa kitabu cha historia ya Wakurya na asili yao, ninapenda kuongelea mambo machache kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tunafahamu, historia ambayo imefanyiwa utafiti huweka jamii pamoja, kwa kuwa watu hujua asili yao, na watu kwa kuwa watajua asili yao, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanaweza wakajenga uchumi kulingana na asili yao na historia yao.
Nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, atatoa salamu hapa kidogo kwa dakika mbili.
Asante sana Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Profesa Stephen Ketaro, mkurugenzi mkuu wa RTLCC, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanafunzi wote, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi awi awi, asante sana. Bila kupoteza muda, ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Florian Mtei, ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Hiki ni chuo ambacho kipo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kilichokazimiwa madaraka ya kutoa mafunzo, kufanya utafiti na ushauri katika maeneo ya utalii na ukarimu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Chuo cha Taifa cha Utalii, mje mjifunze utalii. Kozi zote za utalii zipo na za ukarimu zipo, kuanzia certificate mpaka diploma, lakini pia tuna mpango wa kutoa mpaka degree. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Kama mnavyofahamu, mgeni rasmi, wageni waalikwa na wanafunzi, utalii kwenye nchi yetu unachangia zaidi ya 17% ya mapato yetu kama nchi, Lakini pia kwenye pato la kigeni tunachangia zaidi ya 25%. Lakini ukija kwenye eneo la ajira za moja kwa moja na ambazo sio za moja kwa moja, inachangia zaidi ya watu zaidi ya 1,600,000 wameajiriwa kwenye sekta hii. Kwa hiyo sekta hii ni kubwa, ni ya kimkakati. Ndio maana mlimuona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuingia moja kwa moja kwenye sekta hii kwa kuwa tour guide namba 1 kwenye Tanzania The Royal Tour. Naomba tumpigie makofi. Na amekuwa rais wa kwanza kwenye nchi yetu kuonyesha kabisa kwa vitendo kwamba sekta hii ya utalii ni sekta ya kimkakati kwenye nchi yetu na inahitajika. Ndio maana mliona yeye mwenyewe alienda kuwa tour guide namba 1 na akazunguka. Nafikiri kila mmoja ameshaona ile Tanzania The Royal Tour. Kwa hiyo ni wakaribishe sana kwenye chuo hiki, ni chuo cha kimkakati kwenye nchi yetu, ili tuweze kujenga kwa pamoja sekta yetu ya utalii na ukarimu. National College of Tourism is a ladder to excellence. Karibuni sana, na nawaombeni wanafunzi kabla ya kutoka hapa na wageni wote waalikwa, tuweze kupita kwenye banda letu pale, muweze kupata kipeperushi hiki, muweze kusoma kozi tunazotoa in detail. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na kama mnavyofahamu pia, utalii bila amani haiwezekani. Utalii bila amani, utalii bila amani, lazima tulinde amani yetu kwa nguvu zote na tuisupport serikali yetu katika kujenga nchi yetu. Tusikubali kuyumbishwa na mtu yeyote kwenye suala la amani na maendeleo. Asante.
Asante sana Mkurugenzi Mkuu wa Chuo cha Taifa chetu cha Utalii kwa speech nzuri ya kitaaluma. Na hapa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako nitaomba nisome risala yangu, alafu nitamkaribisha Daktari Shengoma kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni ambaye angekuwa hapa lakini amepata dharura kwa majukumu mengine, atakukaribisha uweze kusema nasi. Mgeni rasmi Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya ya Ilala kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Sheikh Dr. Alhad M. Salum, Mwenyekiti wa JMAT Taifa, Mheshimiwa Jeff Kim, Mkurugenzi wa Kanda wa HWPL yenye makao yake makuu nchini Korea Kusini, Mheshimiwa Dr. Tilman Filtes PhD, Mkurugenzi Mkazi Mwakilishi wa Konrad Adenauer Stiftung CAS Tanzania, Mheshimiwa Dr. Iluktie Panasekara Thero, Monk Mkuu wa Budha barani Afrika, Mheshimiwa Solomon Kundaeli kwa niaba ya Katibu Mkuu wa CBT, Dr. Florian Mtei, Afisa Mtendaji Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii, Mheshimiwa Yusuf Mbugiro, Naibu Katibu Mkuu CUF, Mheshimiwa Mohamed Al Mohamed Kawaida, Mwenyekiti wa UVCCM na mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM, Mheshimiwa Jerry Richard Kerenge, Katibu wa Chadema Kanda ya Pwani, waheshimiwa wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, napenda kuchukua fursa hii muhimu katika kuwaalika kushiriki katika hafla hii fupi ya ufunguzi wa kongamano na semina hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya makaribisho hayo ya furaha, napenda kuchukua nafasi ya pekee katika kukushukuru kwa kukubali mwito wetu wa wewe kuwa mgeni rasmi katika kongamano na semina hii ya viongozi chipukizi na maonyesho ya utalii wa utamaduni unaotembea katika viwanja hivi vya Karimjee, Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwitikio huo wa uzalendo uliouonyesha kwetu hakika umedhihirisha ni kwa kiasi gani wewe ni mwanadiplomasia ya utamaduni uliyepevuka vya kutosha. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, RTLCC pia inapenda kuchukua fursa ya pekee katika kukupongeza wewe kwa kuona umuhimu mkubwa wa kufungua mlango wa maridhiano ya kisiasa nchini mwetu sambamba na kuruhusu tena mikutano ya vyama mbalimbali vya siasa na kupelekea utengamano wa amani ya kisiasa nchini mwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bila shaka hii kazi kubwa na nzuri uliyoifanya katika kuimarisha na kudumisha hali ya amani ya kisiasa na kijamii nchini mwetu inahitaji mikakati madhubuti ya kuifanya kuwa endelevu kwa kizazi chetu cha sasa na kile cha siku za usoni. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, RTLCC katika kuunga mkono maono na jitihada hizi nzuri ulizozianzisha wewe ili kustawisha amani endelevu kwa taifa letu la Tanzania, Tumeanzisha mpango huu wa utoaji wa elimu ya stadi za diplomasia, uzalendo na amani kwa viongozi chipukizi kutoka vyama mbalimbali vya siasa na taasisi mwamvuli za dini nchini, sambamba na kufanya maonyesho ya utalii wa utamaduni unaotembea ili kuimarisha diplomasia yetu, uzalendo wetu, amani yetu na uchumi wetu kupitia uwekezaji mkubwa unaolenga kufanywa na Watanzania wa tabaka mbalimbali wanaovutiwa na uwekezaji katika sekta ya utamaduni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango huo wa utoaji wa elimu ya stadi za diplomasia, uzalendo na amani inayoakisi mazingira halisi ya utamaduni wetu ina umuhimu mkubwa sana katika ustawi wa taifa letu, kwa kuwa itasaidia sana katika kuondoa dhana potofu iliyojengwa kwa muda mrefu kuwa siasa ni mchezo mchafu, uhasama na vurugu katika jamii, kuimarisha dhana sahihi ya maana halisi ya siasa katika jamii ya Watanzania, kujenga tabia ya kujitegemea, kuishi maisha yenye diplomasia bora, kudumisha amani na uzalendo wa kitaifa katika siasa na dini kati ya makundi tofauti ya jamii za Watanzania, kuibua, kukuza na kuendeleza siasa safi katika fikra za wanasiasa chipukizi na jamii yote ya Watanzania kwa ujumla, kujenga, kuimarisha na kuendeleza amani na utulivu endelevu kisiasa na kijamii nchini Tanzania, kujenga, kuimarisha na kuendeleza desturi ya diplomasia ya kuvumiliana kati ya makundi tofauti ya kisiasa, kidini na kijamii nchini mwetu. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanya mpango huu kuwa endelevu kwa kizazi chetu cha sasa na kile cha siku za usoni, RTLCC inaiomba serikali kuendelea kuunga mkono mpango wake wa maonesho ya 5 8 ambayo yamelenga kuwa jukwaa muhimu la maonyesho ya kazi za utamaduni wa Mtanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, 5 8 ni siku ya maonyesho ya utamaduni ambapo taasisi mbalimbali za kidini, kisiasa na kijamii hukutana kwa ajili ya kukuza diplomasia ya utamaduni, uzalendo na amani ya nchi yetu, sambamba na kufanya maonyesho ya bidhaa na huduma za kitamaduni na kukuza uchumi wa taifa letu kupitia maonyesho ya utalii wa utamaduni unaotembea kote nchini. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia jukwaa hili la maonyesho ya utamaduni ya 5 8, taasisi mbalimbali za kijamii zitapata fursa ya kukutana, kubadilishana mawazo kwa kila taasisi kuonyesha huduma zake za kiutamaduni ili kupanua wigo wa zaidi wa taasisi zetu za kidini, kisiasa na kijamii, kufahamiana kwa ukaribu zaidi, kupendana zaidi, kuvumiliana zaidi, kufadhiliana zaidi, kuombeana zaidi, kukuza diplomasia zaidi, uzalendo na amani ya taifa letu kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili la 5 8 litasaidia sana katika ujenzi wa utamaduni wa kitaifa ambao utaifanya Tanzania kung'ara kiutamaduni katika ngazi za kitaifa na kimataifa, sambamba na kuwa kinara na shamba darasa la masuala ya stadi za diplomasia, uzalendo na amani katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa changamoto kubwa ya kiutamaduni inayolikabili taifa letu la Tanzania ni ukosefu wa majukwaa ya pamoja yahusuyo elimu ya jando na unyago, ambayo katika enzi za mababu zetu ilitumika katika kuwajengea maadili ya kiutamaduni vijana wote wa kike na kiume na kuwawezesha kustawisha diplomasia yao ya utamaduni, uzalendo, amani, kujitegemea katika jamii zao za nyakati hizo. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuziba ufa huu mkubwa wa kijadi, ni matumaini ya RTLCC kuwa uwepo na matumizi ya jukwaa hili la kila mwaka la 5 8 unaolifungua leo hii itakuwa fursa nzuri katika kuwezesha vijana wa taifa letu, hususan viongozi chipukizi kutoka katika vyama vya siasa na taasisi mbalimbali za dini, kijamii, kukaa pamoja kama sehemu ya jando na unyago, ambapo watafundishwa kuhusu masuala ya diplomasia, uzalendo, amani na kujitegemea katika maisha yao. Hivyo basi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufanikisha kwa ufanisi nia hii njema katika kujenga utamaduni wetu wa kitaifa, utamaduni ambao jukwaa la 5 Agosti limelenga kufanya kuwa fursa nzuri na endelevu ya kiuchumi kwa Watanzania wa tabaka mbalimbali ambao wanavutiwa kuwekeza katika sekta ya utamaduni, RTLCC inapenda kuishauri serikali kuwekeza zaidi katika rasilimali watu wake ambao kwa namna mbalimbali kazi zao zinachangia katika kukuza utamaduni wa nchi. Hivyo basi, serikali inaweza kusaidia kukuza hizo kazi za utamaduni wa watu wake kwa kuanzisha mfuko maalum wa kuwezesha na kukuza kazi za tafiti, ugunduzi, ubunifu na uendelezaji wa masuala ya utamaduni zinazofanywa na watafiti wake chipukizi ndani na nje ya taasisi za serikali katika nyanja mbalimbali za kiutamaduni kama vile tafiti za ugunduzi wa mambo na malikale mbalimbali, Tafsiri na uhifadhi wa urithi wa alama na michoro ya kijadi ya watu wa kale wa nchi yetu, uandishi na uhifadhi wa lugha za makabila ya watu wa taifa la Tanzania ili urithi huo usipotee katika siku za usoni, ugunduzi, uandishi, uhifadhi wa historia ya watu wa taifa la Tanzania sambamba na kuingiza urithi wa utamaduni husika katika mitaala ya shule za msingi, sekondari na vyuo mbalimbali nchini. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na ujumbe maalum wa shirika la kimataifa la HWPL kutoka nchini Korea Kusini ambalo linafanya kazi kupitia sekta ya sheria ya kimataifa, amani na elimu kote duniani, tunaomba nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kumshukuru na kumpa mkono wa pongezi kwa kuwa miongoni mwa wadau na wapigania amani wakuu nchini Tanzania, barani Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho wa yote, kwa mara nyingine tena napenda kukushukuru sana kwa mwitikio wako wa hali na mali katika kuja kuungana nasi kwenye ufunguzi wa shughuli hii muhimu kwa ustawi wa taifa letu la Tanzania. Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasema karibu tena mwakani tunapokuwa na jukwaa la 5 Agosti mwaka 2024, Mwenyezi Mungu akitujalia. Asante sana. Karibu sasa Mheshimiwa Dr. Ishengoma unayemwakilisha Mheshimiwa Daktari Balozi Pindi Chana, umkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kusema nasi kwa salamu zake. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika hafla hii, Waheshimiwa viongozi wa serikali na dini mlio meza kuu, ndugu zangu wanafunzi na wadau wengine wote mliohudhuria hapa. Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo amenituma nimwakilishe hapa, na kama ilivyotanguliwa kusema ni amepata shughuli ya ghafla akashindwa kufika hapa, lakini lengo lake lilikuwa ni kuwepo pamoja nasi. Kabla sijatekeleza jukumu nililopewa la kukukaribisha kuweza kuzungumza na hadhara hii, niseme neno moja tu kuhusu utamaduni. Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndiyo yenye dhamana ya kuhakikisha kwamba utamaduni unafikia yale malengo ambayo tumejiwekea ya kuwa na uzalendo, kuwa na amani, kuwa na utulivu. Utamaduni tofauti na watu wengine wanavyofikiria kwamba ni yale mambo tulivyoishi zamani. Utamaduni katika hali halisi ni maisha yetu ya kila siku, leo hivi tulivyo. Yale mazuri tuliyokuwa nayo huko nyuma tunayabeba, tunakuja nayo kusonga nayo mbele, lakini yale mazuri ambayo tumekutana nayo njiani as we progress, nayo tunayachukua kutengeneza kitu kinaitwa synthesis. Sisi Tanzania sio kisiwa, na tumebahatika kuishi na watu wengine wengi tu kwa amani, na kwa hiyo tunalo jukumu la kuona ni namna gani tunatengeneza huo umoja na uelewano wa kiutamaduni ili tuone namna gani kama nchi tunaweza kusonga mbele. Sasa kama maana hiyo ya neno utamaduni ikichukuliwa kama ilivyoelezwa, maana yake tutajipa nafasi nzuri sana ya kuweza kujenga diplomasia ya namna njema ya kuishi na watu wengine, dunia ni moja, lakini pia tutajipa nafasi ya kujijengea amani kama ilivyo utamaduni wetu, na pia tutajipa nafasi ya kujenga uchumi. Huo ndio umuhimu mkubwa sana wa utamaduni. Wanafunzi na ninyi muwe na utamaduni wa kujisomea kwa bidii. Ndio maana ya neno utamaduni. Utamaduni ni namna unavyoishi katika mazingira ambayo upo kwa wakati huo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhara. Karibu sana.
Nashukuru sana. Ndugu viongozi mbalimbali mliopo, tukiongozwa na Profesa Stephen Ketero, viongozi wa dini, tukiongozwa na Sheikh Alhadi na viongozi wengine waliopo, wageni wenzangu waalikwa, ndugu wanafunzi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza na mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona ninaweza kumwakilisha kwenye shughuli hii.
Na tatu, naomba nifikishe salamu zake. Mheshimiwa Rais alipata mwaliko wa kuja kufungua shughuli hii, na kwa kweli alitamani kuja kwa sababu ndani ya moyo wake swala la amani na maridhiano limejaa moyo wa rais wetu. Kwa hiyo alipoliona jambo hili akaona la muhimu na akatamani kuja, lakini majukumu yamemzidi kidogo. Akasema basi urais ni pamoja na wale wanaonisaidia. Kwa hiyo akanituma mimi mmoja wa wasaidizi wake nifikishe salamu zake na nije nimwakilishe kwenye shughuli hii. Na maneno yake ya msingi alisema anathamini kazi inayofanywa ya kutafuta njia mbalimbali za kuendeleza amani katika nchi yetu. Rais amesimamia kuendeleza jitihada mbalimbali ambazo zimefanywa na viongozi wetu mbalimbali toka tupate uhuru katika nchi yetu. Waswahili wana msemo maarufu unasema, ukiona vinaelea vimeundwa. Ukiona sisi tuna amani sio kwa bahati, kuna watu wamefanya jitihada za kuifanya nchi yetu endelee kuwa na amani. Sisi tunaofuatilia tunajua wako majirani zetu imeshindikana kuwa na amani. Ukiona hivi ujue kuna watu wamefanya kazi ya kuijenga. Kwa hiyo Rais amenituma kuambia jitihada zozote zinazofanyika za kuhakikisha amani hiyo iliyojengwa kwa gharama kubwa kwa muda mrefu inadumu, yeye anaziunga mkono. Ndio maana amenituma mchana huu wa leo. Utakumbuka alipopewa madaraka ya kuwa rais wa nchi yetu miaka miwili iliyopita, aliingia akasema anatamani kuona nchi yetu ikiweka msingi wa maridhiano, na katika maridhiano hayo akaamua kuongoza kwa vitendo, jambo ambalo si rahisi sana kutokea hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. Lakini rais akaonyesha kwa vitendo. Angeweza kusema tuturidhiane, pengine ingekuwa tabu kidogo kwenda naye, lakini ye mwenyewe akaenda akakuta wanasiasa waliokuwa na kesi, kafuta kesi zao, akasema njoni tumalize kwa mazungumzo. Huu ni uungwana mkubwa, uzalendo mkubwa na malezi mazuri ya dini ndani ya moyo wake yamemfanya rais wetu aone umuhimu huo. Lakini waliokimbia nchi akawarudisha, akawaambia rudini, mnadai nini? Chukueni. Mnataka nini? Masharti yote waliompa akawapa. Muungwana wa namna gani? Kubwa sana. Kwa hiyo na akatangaza na dunia ikasikia kwamba uongozi wake utaendeshwa kwa kutumia R4, na mojawapo ni maridhiano, reconciliation. Sasa katika maelezo yake aliyonipa, kaniambia niwaambie viongozi waandaaji wa jukwaa hili, mnafanya jambo kubwa, kwa sababu tukianza kuwajengea vijana wetu utamaduni wa kutafuta amani kwa maridhiano, tutalijenga taifa bora sana, badala ya kukutana nao wakiwa wazima, wakiwa tayari washaharibiwa na dunia. Leo tukisoma, nzuri, mimi waziri wa habari nasoma taarifa nyingi sana mitandaoni, taarifa zinazoletwa mezani, vyombo vya habari. Amani na umuhimu wa maridhiano unaanza na mtu mmoja mmoja mwenyewe. Ukikutana na matatizo unafanya nini? Unakaa kutafuta majibu kwa amani au unatafuta shortcut? Tumeanza kushuhudia kwenye taifa letu watu wengi, unaamka asubuhi unaambiwa mtu kajiua kwa sababu amekosa jambo fulani. Ukipima thamani ya uhai wake na thamani ya jambo alilokosa akaondoa uhai wake, unashangaa amechukuaje maamuzi haya. Kwa hiyo maridhiano lazima yaanze na mtu mmoja mmoja. Uamuzi wa kuyajenga haya maridhiano kwa watoto wetu ni uamuzi wa busara sana, lazima uungwe mkono Na niko hapa kuhakikishia serikali itawaungeni mkono. Ukitoka mtu mmoja mmoja unakuja kwenye familia. Familia ngapi leo? Sikia mume kajiua, mke kajiua, mtoto kajiua. Alafu ukiuliza sababu unajua kwamba kuna kitu kimekosekana. Ukiwa na amani hakuna tatizo duniani linashindikana. Juzi hapa tuliwaona wenzetu wa Sudan, vijana wa Kisudani walikuja kusoma hapa. Kwa nini wametoka kwao? Sababu kuna vita, watu wanapigana, masomo yamesimama, ibada hakuna, maisha yamesimama. Nilisoma habari moja ya balozi wetu alikuwa Sudani pale, anaeleza jinsi walivyobaki ofisini kwa siku kadhaa na wanaona jinsi mabomu na mizinga inavyopita angani inapigwa. Vita na kutokuwa na maridhiano, omba itokee kwa mtu mwingine, kitokea kwako ni habari mbaya sana. Kwa hiyo tunajenga huo msingi, na Rais kanituma kuja kusisitiza uamuzi wa kuwajengea watoto wetu umuhimu wa kutafuta amani kwa maridhiano. Ni uamuzi wa busara, utalijenga taifa letu la leo na kesho. Na akanituma niwapongeze wote ambao wanafanya juhudi mbalimbali za maridhiano. Sasa alionituma rais kuyasema, moja ni hili la kuwapongezeni kwa forum hii, mbili kwamba kujenga taifa linalothamini maridhiano, kutafuta amani kwa mazungumzo ni jambo kubwa mnalitenda kwa nchi yetu. Tumeanza kupoteza wanasiasa wanaoamini katika maridhiano. Siku nyingine unasikiliza mijadala kwenye mitandao, mtu mmoja namsikia yuko Marekani, alafu anasema niko tayari kwenda msituni. Alafu nikamwambia wewe usiwadanganye watu, wewe uko Marekani uko tayari kwenda msituni. Tukianza kupoteza wanasiasa wanaoamini katika maridhiano, kama una hoja kweli, kwa nini usiende mezani? Ukiona mtu anatumia nguvu, manake amefilisika. Na rais wetu kwa sababu anazo hoja anazozisimamia, ndio maana anaamini katika maridhiano. Niko hapa kuwatieni moyo, jambo hili zuri tuliendeleze, litalinda taifa letu, litadumisha umoja wetu, litatujengea kesho nzuri. Tumerithishwa taifa zuri, tuwarithishe watoto wetu na wajukuu wetu taifa zuri ambalo kesho na kesho kutwa watatushukuru. Profesa Ketaro, nakushukuru kwa kuandaa platform hii. Nikuhakikishie niko hapa kwa niaba ya serikali kwamba tunawaungeni mkono kwenye jambo hili. Baada ya maneno haya mengi kidogo, niwatakie kila la heri na nitamke rasmi kwamba kongamano hili na maonyesho haya na yote ambayo yamepangwa kufanyika sasa yamefunguliwa rasmi. Mungu ibariki nchi yetu, awabariki mlioandaa na mnaoshiriki maonyesho haya. Asanteni kwa kunisikiliza.
Yanayotembea kuhusiana na mambo na malikale katika viwanja hivi vya Karemjee.
Hebu piga makofi mawili matatu hivi. Kwanza ni washukuru wanafunzi wote kutoka shule mbalimbali. Nipende kutambua uwepo wa shule zote zilizoko mahali hapa, makofi kwa wote kabisa. Shule zote ambazo zimepata nafasi ya kuweza kufika hapa, maana yake ninyi ni watu muhimu sana.